Dada, la somo yani alotugea ustadhi leo umelielewa?
Ndio nimelielewa, tukimaliza kula nitakuelekeza.
Basi inshallah. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Auntie. Auntie. Waalaikum salam. Nimekuita hapa naona muda umeenda. Naomba ukachukue hela ndani ukanunue futari ya jioni.
Inshallah.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni. Kaeni hapo. Vipi mwanangu leo Raiani, mbona mnyonge hivi?
Nasikia saumu kali.
Somo kali ya leo? Jikaze mwanangu, karibu mwezi wenyewe unaisha na saizi saa 8 inaenda kwenye saa 9, karibu tutafuturu. Sawa mwanangu? Nendeni mkabadilishe nguo muende madrasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika sisi ni watoto tumelelewa katika maadili ya Kiislamu. Hata wazazi wetu hutufuatilia.
Hata mimi pia mamangu ananifuatilia sana katika maadili ya Kiislamu hata shuleni.
Hata mimi hunifuatilia mimi na dada yangu mama.
Basi inshallah. Basi inafaa tuondoke.
Wewe Rajabu. Rajabu. Wewe Rajabu.
Mama.
Ah. Hakika hiki ni kizazi cha nyoka. Mwanangu kumzaa mwenyewe anaitika hivyo. Mungu tusaidie. Hebu kaa. Wewe, hebu kaa. Rajabu mwanangu. Nimekuita hapa nataka nijue maendeleo yako ya madrasa. Unafika au ufiki? Nataka uniambie mwanangu.
Mama, kusema kweli madrasa nafika, maendeleo yangu ni mazuri. Kwani mama nani kakwambia hivyo?
Haijalishi ameniambia mtu au hajaniambia, kwa sababu wewe ni mwanangu. Inapaswa nifuatilie matokeo yako yote ya madrasa. Umenielewa?
Sawa mama.
Umenielewa? Endapo nikibaini kuwa ufiki madrasa na usomi, nitakuadhibu.
Sawa.
Hapa mtu wa mwisho hapa anacheza mikonzi yani.
Kama kawaida. Kama juzi mwanangu huyu mwanangu mikonzi.
Anaondoka na mikonzi na anaondoka na minundu kwao. Nani wa kwanza?
Wa kwanza kuchenga mimi.
Wewe hapo cheza. Ah, babu tulie.
Kubwa mimi mwenyewe. Ah, babu vipi babu? Kubwa mwenyewe.
Baridi cheza.
Hii hapo.
Ah, tunabishana.
Lamba.
Oa nyie wadau.
Nani mkubwa sasa?
Oa nyie wadau.
Huyo hapa
Unajua mamangu anajua kama mimi nafunga kumbe sifungi mwanangu.
Kwa hivyo mimi mamangu anza niende shule, mimi mwenyewe na siendi shule nafika mapolini.
Wacheni mambo yenu ya wazazi, chezeni karata hapa.
Oh,
Tuchezeni karata hapa tukimaliza hapa, nenda zetu kitaani.
Au sio?
Nani sasa hapa anacheza mpaka alitoa Ashika nao kwa kama bogeboge, shika karata hizo na legalegea tu.
Huyo hapa, huyo huyo hapa. Kaka tu hapo.
Na mwisho tunamta mikonzi hapa.
Mwanangu ananilambisha ujinga.
Lazima ulambe.
Wewe utalamba mwenyewe bana.
Wewe
Mbwa nini mkushindi mimi?
Walabu.
Tunatoa jumla na rejareja, tunatoa jumla.
Mchezo wewe hapa.
Shamaliza sasa. Hizo hapo zinafanyaje? Wewe mbwa nini zinafanyaje?
Hizi hapa Nilikuwa mkubwa hizi hapa hizi.
Sisi tulikuwa wadogo. Cheza hapo.
Na mimi.
Mwanangu, umemaliza kuswali? Kaka yako yuko wapi Ikram? Ikram! Ikram!
Na mama.
Njoo. Salamu alaikum. Vipi umeenda msikitini?
Ndio mama.
Wanangu, mnajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, si ndio?
Ndio mama.
Kinachotakiwa kuzidisha ibada. Huu ni mwezi wa kuchuma. Sawa? Sawa Rayani? Mkifanya mema mnalipwa mara mbili yake. Na pia mkifanya baya pia mnalipwa vivyo hivyo. Kwa hiyo wanangu, jitahidini sana mfanye mema, sawa?
Ndio mama.
Mnaporudi shule moja kwa moja mnarudi nyumbani, madrasa, mkirudi kusoma sana Qur'ani, sawa? Hakuna kuangalia angalia sana TV. Mkiweka TV manini Qur'ani, mawaidha, sawa?
Ndio mama.
Ndio wanangu.
Mama, mimi nimekuelewa katika swala hilo, sitakuangusha.
Sawa mwanangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu akunipa watoto wasikivu na watoto wema pia. Haya, kajiandaeni, mjiandae muende kwenye tarawehi, sawa? Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kimya kidogo, tusikilizane kidogo. Tujiandae tusome dua. Lakini kabla hatujasoma dua, kuna mtu yote mwenye swali? Ikram, una swali gani?
Leo mimi ninavyorudi shule nimekuta Rajabu anakunywa maji.
Yaani Rajabu huyu Rajabu gani? Asakuwa na imani, asimuogopa hata Mwenyezi Mungu. Basi wanafunzi wazuri ama watoto wazuri, mwanafunzi mwema kabisa na anaopendeza kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anafuata maamrisho ya nani? Mwenyezi Mungu na kuwatii wazazi wake, sawa? Msiwe mfano kama huyu mpuuzi Rajabu, sawa? Mnatakiwa mfunge kweli kweli, mfunge na msome Qur'ani sana, kwa sababu ndani ya Ramadhani inatakiwa tusome Qur'ani sana, kwa sababu ndio mwezi wenyewe ulioteremka nini? Ulioteremka Qur'ani, sawa? Tusiwe mfano kama watu wengine hapo puuzi wapuuzi, tusishiriki michezo ya kijinga jinga, sawa? Usidiriki kufanya michezo ambayo sifanyaje isiyofaa, sawa? Basi mimi nikija nitamshughulikia, adhabu yake itakuwepo, sawa? Na mkifika huko msisahau kumfikishia habari, mwambie ustadhi wakwambia ukifika darasani umeandaliwa adhabu kali kabisa, sawa? Someni dua kwa ajili ya kuondoka nyumbani, sawa? Someni dua.
Anti, bado unajisomea tu?
Nimeweza kusoma sema tu nilikuwa najipitia pitia tu nimekaa. Vipi leo tunakula futari gani?
Leo utakula na tambi na maharagwe bila kusahau uji. Na pilipili kwa mbali, si unajua mwanao Ikramu anavyoupenda.
Ikram, vikombe vile vitatu.
Sana.
Basi subiri nikajiandae.
Inshallah, inshallah.
Sikilizeni sasa. Mimi sishawapangaga huku maskani msije na nguo hizo za shule.
Tumetoka huko shule mara moja.
Sema mwanetu.
Naomba basi
Wewe tulia. Wewe unaweza mambo haya wakubwa.
mambo yetu hayo vipi?
Sije ukazingua hapa hapo kicheki na uniform juu. Vipi kwa kidogo sio sana, umesikia? Sasa mbona shika kishamba na wewe shika vizuri basi.
Yumba dogo.
O mwanangu Yusufu, oje mwanangu.
Hebu ngoja kwanza, tulia kwanza, tulia, ona wewe tamsara hapa, sawa? Unaona mwanao huyu bado hajakuwa janjaro, sawa?
Shamba huyo.
Sikiliza madogo janjaro. Najua nyie mnazingua, sawa? Haya mambo ya nini nimewapanga ya kubwa. Hebu ngoja kwanza, hamna 200 hapo iliyobaki?
Tuna bana.
Hamna kwenye begi hapo 200?
Hatuna 200.
Oya.
Hata 50. Sema nini mwanetu? Sisi tunaamsha.
Ah, mche.
Ile hiyo.
Basi sikilizeni sasa wanangu, itakapotokea so nini mtaani, tustuane au vipi? Basi mwanangu sho. Ah, bwana mambo.
Karibuni.
Asante.
Oh, Ikram. Karibuni.
Asante mama.
Asante mama.
Karibuni sana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za shule. Salama mama. Mbona leo mmewahi kurudi kuliko siku zote? Na mwenzenu yuko wapi?
Hajamuona mama na wala hajakutana naye.
Hamjamuona shule?
Leo mimi nimeambiwa na mwalimu wa darasa nikufikishie habari Rajabu haji shule na hii siku ya 4.
Mtume. Haji shule, mbona anatoka hapa ananiambia anaenda shule? Leo hii unaniambia afiki shule.
Afiki shule mama ndiye.
Sawa wanangu. Mimi naomba tu muende. Endeleeni hivyo hivyo, kama mnasoma endeleeni kwenda kusoma. Naomba mfuatilie madrasa kila siku. Sawa wanangu? Ha, mmefunga?
Ndiyo tumefunga mama.
Vizuri sana wanangu. Sawa, nendeni. Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaeni chini tuendelee kusoma. Allah. Fungueni sawa, tunasoma sawa gani? Tayari umeshajanda? A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ayyuhal mudaththir
يا أيها المدثر
qum fa'anzir
قم فأنذر
wa rabbaka fakabbir
وربك فكبر
wa thiyabaka fatahhir
وثيابك فطهر
wa thiyabaka fatahhir
وثيابك فطهر فطهر
fatahhir warrujza fahjur
والرجز فاهجر
wala tamnun tastakthir
ولا تمنن تستكثر
ولربك فاصبر
ولربك فاصبر.
فإذا نقر في الناقور.
فإذا نقر في الناقور.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. فإذا نقر في الناقور.
فذلك يومئذ يوم عسير.
فذلك يومئذ
يوم عسير.
يوم عسير.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Rahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wabarakatuh.
Hivi rafiki yangu Umm Kulthum, umeachia hata choo kimoja?
Hapana, sijaachia.
Hata mimi pia sijaachia, ila leo najisikia vibaya, najisikia na
Nimemwambia mama.
Hapana, sijamwambia, ila nitamwambia. Je, wewe ushanunuliwa nguo za sikukuu?
Mama akasema baada ya siku 2 hivi kuna hela naisubiri atanunulia.
Ndugu zanguni, tumekusanyika hapa ili tusimuliane hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi nina hadithi nitakusomeheni. Naanza mimi afu nafuatia wewe.
Ana
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mwenyezi Mungu rehma na amani zifikie juu yake, idha arakta an tadhkura uyuba ghairika, pindi unapotaka kutaja aibu ya mwenzako, fadhkur uyuba nafsika, basi anza kutaja aibu yako. Kwa leo nitaishia hapa. Je, wewe hapo Sheikh?
mimi na kisa cha Nabii Ibrahim. Baba yake alikuwa anapenda sana kuchonga masanamu. Masanamu, nafikiri mmenielewa. Ibrahim alikuwa ni nabii. Hiyo siku ilikuwa nini? Alikuwa wenzake wote wana mkusanyiko wa makafiri wanaenda wapi? Kutamba sikukuu wenyewe wanavyosema. Sasa Ibrahim akawa baba yake Ibrahim akawa amemwambia nani? Ibrahim, baba, mimi nifanyaje? Mimi naumwa, sitoweza kwenda nini katika hiyo sikukuu. Babake akasema haya, inshallah baki hapo hapo, maana wewe unajifanya wewe ndio mwenyewe unajua kila kitu, kati mimi ndio nilokuzaa. Wakaondoka wale wakusanyika wote, wakafanyaje? Wakaondoka. Sasa alipoondoka Ibrahimu akachukua nini? Shoka kubwa sana, akachukua akaenda kule katika masanamu, akaanza kuyavunja vunja. Wale baba yao ndo wakanaabudia yale, kanavunja vunja, kavunja vunja yote. Alipomaliza akachukua kile kishoka akaweka pale katika ile sanamu kubwa lile lilobakia kubwa kubwa. Sasa alipoweka akasema, kwanza kabla ya kuweka akamshika nini ile shoka ili nalo nilivunje nisilivunje. Akasema hili nini nisilivunje, ngoja nilipachike. Akalipachika pale pale. Alipolipachika akakimbia wapi? Kule nyumbani kwao, akaenda kulala. Katika kulala babake anarudi, yule msaidizi wa kuchonga masanamu akaona kule Yaani anajifanya na huruma ya masanamu, anaenda pale kwa babake. Babake yule Ibrahim, baba Ibrahimu, masanamu yamevunjwa vunjwa. Anajifanya analia, kumbe yeye anajifanya ndo yeye ndo kama yeye ndo anajua dini, kumbe alikakosea yani kabisa. Basi babake Ibrahim akasema hapa nani kavunja, akaenda akamwambia Mungu ndo ukaangalia, akaenda kuangalia. Mbona inawezekana mwanangu Ibrahimu akakasirika, ametoka bweni ana hasira, akaenda kamwinua mwanae. Wewe ndio uliovunja masanamu. Baba, mimi sijavunja masanamu. Alipompeleka kule, akamwambia hivi, mbona yeye amevunjika vunjika, yeye hajavunjwa? Kama hili ndio, kama hili sanamu hili tunajifanya Mungu wenu nani mkubwa sana. Akamwekea pale akasema hivi, huyu si ndio, huyu si ndio angalia huyu sanamu, huyu ndio mauta ya Mungu wenu. Muulizeni huyu atawapa jawabu. Kwa leo bwana, mimi niishie hapo. Unaona? Basi tupe dua tupate baraka kidogo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabal qiyama.
Amin. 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 Amin.
Ee Mwenyezi Mungu naomba tuepushe na mambo mabaya.
Amin.
Ee Mwenyezi Mungu naomba tuepushe na zina.
Amin. Amin.
Sallallahu sayyidina Muhammad.
Mwanangu. Sogea hapa Yusufu. Sema mwanangu Yusufu we. Eh, mwanangu. Kwanza mjengo anakuja maomo, sasa tunafanyaje?
Anarudi.
Anarudi yani hapa anapoongea uko njiani. Sio kwamba anaongea, uko njiani. Afu akigundua kwamba sisi tunavunja vunja mua kile kipindi, alinipiga bakora hizo mpaka nikakaa ndani siku 4. Afu nikifikiria akigundua kwamba mimi sifunji sasa tutafanyaje sasa?
Akisho kesho tunatimba.
Kama kawaida tu.
Baridi lakini huko huko shule tukirudi shule tukikutanua polini tunagosha vikorokoro vyetu vitimbatimba vyetu naifanyia huko huko polini.
Barida poa mwanangu, barida haina shida, chaba tena kubwa mimi hapa.
Lakini mtu asijue mwanangu.
Hauwezi. Nishaga moja.
Ah, mwanangu we.
Poa mwanangu.
Akbar na Omar.
Naam.
Naam. Leo ni siku tukufu katika kufikisha kumi letu la pili. Sina budi ya kukaribisheni kula nyumbani kupata futari nasi.
Basi inshallah sina budi mwenyewe kuja kuhudhuria, kuja kufuturu iftari ya jioni.
Sisi tupo pamoja na yeye, ila tunaweza tukaenda wote. Basi inshallah hapo
Naona leo mmekuja kututia baraka nyumbani kwetu. Ah, Ikramu na rafiki zake, mashallah. Aliniambia tangu mapema, mama leo nakuja na rafiki zako. Wewe ndio jina lako nani? Mashallah. Karibuni. Mwe mnafunga kweli, sawa watoto wazuri? Siseme mnafunga kumbe mnaongopa. Mwenyezi Mungu apeni, sawa?
Haya, anti tufungulie kwa dua tuanze kula inshallah.
Allahumma lakasuntu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ala rizqika aftar.
Mwambie Mungu sana. Haya, tuanzeni jamani.
Rayyan, mama maja kunawa.
Umeshiba au bado niwaongeze?
Si mama tushashiba.
Kweli?
Asante sana mama.
Haya, shukrani na nyie. Karibuni tena.
Asante.
Jisikieni mko huru, hapa ndo nyumbani.
Asante. Omar, umeshiba kweli wewe?
Anti, mwenzenu nina furaha kubwa maana mwezi mtukufu wa Ramadhani karibu unaishia.
We acha tu hadi Ikram kila saa anti mwezi sasa hivi unaisha mbukuye waswe ana furaha tali.
Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tukimaliza salama mwezi mtukufu na mpango wa kuwapeleka kwa mjomba wao, maana muda mrefu hawajaonana naye. Kwa hiyo sikukuu mwaka huu inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia salama basi wataenda kwa mjomba wao.
Hata mimi ikiwezekana nitaomba ruksa kwa siku kwenda kwa bibi yangu. Unajua sasa sijaenda siku nyingi.
Basi inshallah hamna tatizo, wewe utaenda kwa bibi yako ukadeke huko eh.
Inshallah. Inshallah. Napompenda bibi yangu.
Wacha we. Haya basi inshallah. Kwanza watu wenyewe wameenda madrasa?
Wameenda.
Wameenda? Maana bila kuhimiza, si unajua tena watoto.
Wameenda.
Watae Ikram kwa mpira?
Hey.
Hapana.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum? Kae makundi, haraka haraka. Wewe, kaa geuka geuka kuangalia. Ah, na wewe angalia. Ah, inshallah. Geukeni hapa tuanze kusoma inshallah. Wewe kani kaa vizuri, wewe kaa hapo, sogea hapo. Na sogea hapo. Ah, wewe kaa hapo. Haya, tuanze kusoma, kila mtu anamsikiliza mwenzake, tuanze kusoma. Haya, nyamazeni. Nyamazeni. Haya, kila anamfundisha Nikukuita nikufundisha hapa, kesho ukija ufute, sawa? Usipofuta utapata adhabu. Sawa? Haya, Ikramu njoo anze. Kwa gani? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه
أن أنذر قومك من قبل
أن أنذر قومك من قبل
أن يأتيهم عذاب أليم.
أن يأتيهم عذاب أليم.
قال يا قوم.
صدق الله العظيم.
Haya, kwa hiyo kesho uweze kufuta, sawa? Usiende kucheza. Haya, Layan, zamu yako. Na wewe bibi unasoma gani? Amma. Mwanzo kati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
عما